إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا قد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا جل جلاله وجل ثناؤه وجل كبرياؤه وعظمه، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Enyi watukufu Waislamu, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, awalan nachukua fursa hii kuihusia nafsi yangu dhaifu iliyojaa mapungufu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia nazihusia nafsi zenu enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lamu, enyi waja wa Allah, fahamuni ya kwamba inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika aliye na nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na hakika aliye bora zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika sisi ni yule ambaye atajitahidi kila wakati kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukweli wa kumcha Allah ni kufuata maamrisho na kuacha makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa mifumo sahihi aliyoifundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Watukufu Islam, hakika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiko kunakompa mtu nafasi mbele ya Allah. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo njia itakayompa mtu salama katika maisha yake ya barzakh, maisha ya kaburini, lakini pia maisha ya milele na milele mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kufaulu kuipata janna aliyoiandaa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wazi wazi katika kitabu chake kitakatifu Qur'an, katika suratul Nabai, Allah anatangaza inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika hakuna wengine aliyefaulu katika nyinyi. Allah anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika waliofaulu aya almuttaqun ni wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Inna lilmuttaqina, hakika wana wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala mafaza, kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, katika khutba yetu ya leo, mashiatillahi azza wa jalla, tukiwa katika masiku haya yaliyokuwa ni masiku yaliyokuwa bora kabisa, Tukiwa katika miezi mitakatifu, miezi mitukufu aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala, miezi minne aliyoitaja Allah subhanahu wa ta'ala, na kusema wazi wazi kwamba yeye katika dunia hii ameumba miezi 12. Katika miezi 12 Allah subhanahu wa ta'ala akatangaza akasema, minha, katika hiyo miezi 12, arba'atun hurum, kuna miezi minne mitakatifu. Miezi minne mitakatifu ni Dhulqaada mfunguo pili, Dhulhijja mfunguo tatu, Muharram mfunguo nne, wa Rajab na mwezi wa Rajab. Tukiwa tuko tunaishi katika miezi hii mitakatifu, watukufu wa Islam, ni juzi tu tumetoka katika ayyam ma'dudat, katika masiku ma'dudat, masiku yale yenye kuhesabika. Waliyawm natahaddath an ayyam ma'lumat, ayyam ma'dudat marrat wa ja'at ayyam ma'lumat. Baada ya kupita ayyamu ma'dudat, leo hii tumeingiliwa na masiku ayyam ma'lumat. Ayyamu ma'dudat ni masiku ya Ramadhani aliyoitangaza Allah subhanahu wa ta'ala na kutuambia kwamba Ramadhani ni ayyamu ma'dudat, Ramadhani ni masiku machache tu, na ni kweli yalikuja na yakapita, yalipita na yale tuliyoyafanya katika masiku yale. Allah subhanahu wa ta'ala jinsi anavyotupenda ametuletea tena ayyaman ma'lumat, masiku maalum, masiku matakatifu, masiku yaliyokuwa bora kuliko masiku yote ya dunia, masiku yaliyokuwa matakatifu na yaliyokuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko masiku yote ya dunia. Watukufu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala anatupenda, na ndio maana akaumba kisha akachagua, akateua, akawapa waja wake utakatifu, akawapa waja wake daraja, akawatofautisha waja wake na maeneo aliyoyaumba Allah subhanahu wa ta'ala, pia akayatofautisha, bali hata nyakati akazitofautisha kwa kuzipa utukufu tofauti tofauti. Watukufu Islam, miezi 12 Allah akachagua miezi minne akaipa utukufu wake, kisha akauchagua mwezi wa Ramadhani akaupa utukufu wake wa kipekee kuliko katika ile miezi 11 mingine. Lakini pia akachagua katika maeneo ya duniani akayapa utukufu wake. Huwezi kulinganisha anayesali Masjidu Muhammad na anayesali Masjidu Nabawi katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulioko Madina. Huwezi kulinganisha hata kidogo. Huwezi kulinganisha anayesali katika Masjidi Muhammad huu ukamlinganisha na anayesali katika Masjidil Haram, msikiti mtakatifu kuliko misikiti yote, msikiti unaopatikana Maka. Huwezi kuwalinganisha. Huwezi kuwalinganisha anayesali katika Masjid Muhammad na anayesali katika misikiti mingine isiyokuwa misikiti niliyoitaja, kuliko yule ukamlinganisha na yule anayesali katika Masjid al-Aqsa, msikiti unaopatikana Palestina. Huwezi kuwalinganisha hata kidogo. Hii misikiti mitatu Allah subhanahu wa ta'ala akaipa fadhila za kipekee, fadhila zilizokuwa kubwa kabisa. Na ndio hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akachagua katika viumbe vyake, katika viumbe vyake aliyowaumba Allah subhanahu wa ta'ala akateua waja waliokuwa amewapa utukufu wa kipekee, nao ni mitume alayhi wassalam, mitume aliyowateua kuja kufikisha ujumbe wake, mitume iliyokuwa mingi kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala mengine hata kutusimulia hakutusimulia, mitume mingi kweli kweli. Lakini katika mitume hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akachagua mitume 25 akaipa utukufu uliokuwa mkubwa zaidi. Katika mitume 25 Allah subhanahu wa ta'ala akachagua mitume mitano ulul azmi min ar-rusul, akaipa utukufu uliokuwa mkubwa zaidi. Lakini katika mitume ulul azmi min ar-rusul, ile mitume tano top 5, Allah subhanahu wa ta'ala akamchagua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni ashrafu khalqillah, kuwa yeye ndiyo kiumbe bora kuliko viumbe vyote alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo alivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala anaumba kisha anayapa matukufu yale ambayo anataka kuyapa utukufu. Watukufu Waislamu, katika masiku haya ambayo yameingia, masiku ambayo yamo katika miezi mitukufu, ile miezi mitakatifu minne ambayo tumeitaja, watukufu Waislamu, ni masiku ambayo waja wa Allah subhanahu wa ta'ala kutoka katika maeneo mbalimbali, katika pande mbalimbali za dunia wanaitikia wito wa Allah subhanahu wa ta'ala na wanakwenda katika viwanja vitakatifu, wanakwenda katika maeneo matakatifu kwenda kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, al-Wahid al-Qahhar, Allah pekee ambaye yeye ndiye mwenye kustahiki na aliye na haki ya kuabudiwa pekee, ambaye ana nguvu na anaweza kufanya lolote. Watu wanatoka katika maeneo mbalimbali ya dunia. Hivi tunavyoongea, kuna wengine wameshafika katika maeneo yale na wengine wako safarini wanaelekea katika maeneo yale matakatifu kwenda kumsabihi, kwenda kuswali, kwenda kutekeleza ibada ya hija na umra, kwenda kumtakabiri Allah subhanahu wa ta'ala na kwenda kushuhudia mashair na kwenda kushuhudia neema mbalimbali za Allah subhanahu wa ta'ala alizoziweka katika maeneo matakatifu. Watukufu Waislamu, haya yalianza tokea Allah subhanahu wa ta'ala alipomwamrisha Mtume Ibrahim alayhi salam akainyanyua foundation ya Masjid al-Haram, yeye na mtoto wake Ismail waende pale wakainyanyua. Baada ya kuinyanyua na kujenga msikiti wa Haram, msikiti mtakatifu wa Makka, Allah subhanahu wa ta'ala akamwamrisha Ibrahim, akamwambia Ibrahim, waite watu duniani kote waje waitembelee nyumba yako, waje watekeleze ibada ya hija. Ibrahim wakati huo hakuna kipaza sauti, hakuna sipika, hakuna radio, hakuna television, hakuna mitandao ya kijamii, hakuna chochote kitakachomsaidia kupaza sauti yake. Akamwambia Allah, itakuwaje mimi niweze kuwaita watu pande zote za duniani na sauti yangu ni fupi, sauti yangu haiwezi kuwafikia. Ndio yale anayoyasimulia Allah subhanahu wa ta'ala, anayoyasimulia Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waadhin fi nnasi bilhajj, katika suratu Al-Hajj aya ya 27 na aya ya 28. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Ibrahim, waadhin fi nnasi bilhajj yatuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq. Allah subhanahu wa ta'ala ni maagizo anampa Ibrahim baada ya kuweza kuikamilisha nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuijenga yeye na mtoto wake Ismail. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia umekamilisha, basi kama umekamilisha, waadhim fi nnasi bilhajj, waite watu kutoka maeneo yote waje katika hija. Wanasema wanachuoni, baada ya kupewa amri hii Ibrahim akashangaa, nitawahitaji watu wote kutoka katika maeneo yoyote. Akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Allah, vipi sauti yangu itaweza kuwafikia? Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, alaika al-adhanu wa alaina al-balagh. Ya Ibrahim, wewe kazi yako ni kuita. Hii ndio kazi tuliyokuambia wewe, kazi yako ni kuita. Wa alaina albalaghu, na kazi yetu sisi, jukumu letu ni kuufikisha wito wako kwa kila yule ambaye atapatikana katika ulimwengu popote atakapokuwa. Ujumbe utamfikia tu, hiyo ni kazi yetu. Wewe toa wito wa kuita watu katika hija. Ibrahim alayhi salam baada ya kuambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala namna hii, akaenda mpaka katika maqam Ibrahim, akaenda mpaka katika eneo hili, katika jiwe ambalo alikuwa anasimamia kujenga ile nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaenda akapanda pale.
Baada ya kupanda, Allah subhanahu wa ta'ala akalinyanyua jiwe lile likawa kama mlima mkubwa, likanyanyuka. Kisha Ibrahimu akaingiza vidole vyake katika masikio, akatangaza na kuwaita watu katika hija. Ya ayuha nnasu, enyi watu, inna rabbakum kad bana lakumul baita, enyi waja, hakika ya Mola wenu amewajengea nyumba. Kad bana lakumul bait, kad bana lakum baita, Mola wenu amewajengea nyumba. Wa kataba alaykumul hajja, na amewalazimisheni kuja kuhiji, amewatakeni kuja kuhiji. Fastajibu li rabbikum, basi enyi waja wa Allah popote mlipo, mwitikieni Mola wenu katika kuja kuhiji, ili kuja kuhiji katika nyumba hii takatifu. Baada ya wito huu wa Ibrahim akiutoa akiwa juu, Allah subhanahu wa ta'ala akautia baraka zake wito huu ukaweza kufika masharikul ardi wa magharibiha, mashariki ya ardhi na magharibi ya ardhi, kote ikaweza kufika kauli hii ya Ibrahim. Tokea zama hizo mpaka leo hii, nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu mbali mbali kutoka katika maeneo mbalimbali wanakwenda kuhiji katika maeneo yale, na kila ambaye atakuwa ni mwenye kuhiji basi amefikiwa na wito huu wa Ibrahim. Ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mimi na wewe tusife hali ya kuwa hatujafika katika maeneo yale matakatifu, tusife hali ya kuwa hatujakwenda kutekeleza ibada ya hija, tusife hali ya kuwa hatujakwenda kuona maeneo matakatifu mataharifu ya Makkah Mukarrama na Madina. Watukufu Islam, hii ndio hija. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waadhin fi nnasi bilhajj yaatuka rijalan, wao ukishawatangazia, yaatuka rijalan, watakujia wakiwa wanatembea kwa miguu, wa ala kulli dhamir, na watakuja wakiwa wamepanda vipando mbalimbali, vipando vilivyokuwa vimetoka, wanyama waliotoka kutokana na kutembea kutoka masafa marefu. Yaatuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq, watakujia kutoka katika njia za mbali kabisa, watakujia kutoka katika kila kichochoro cha ulimwengu, watakujia hapo wewe Ibrahim. Alhamdulillah, jambo linaendelea na watu wanaitikia wito. Watukufu Islam, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaambia, liyashhadu manafia lahum, tunawaita ili waje washuhudie manufaa yao, tunawaita ili waje washuhudie manufaa katika Makka, katika maeneo haya matakatifu tuliyoyaumba na kuyapa utukufu. Wayadhkuru isma Allah, lakini pia waje wapate kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala fi ayami ma'lumat, katika masiku maalum. Masiku maalum, anasema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, mufassiri mkubwa kabisa wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, anasema ayyam ma'lumat ashar Dhulhijja au al-ashr min Dhulhijja, ni siku 10 za mwanzo kabisa za mwezi wa Dhulhijja, yani mwezi wa mfungo tatu, ndio aliyoyataja Allah subhanahu wa ta'ala, wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumat, katika masiku maalum. Ndio haya ni masiku maalumu yasiyosahaulika, masiku maalumu kutokana na utukufu wake aliyoupa Allah subhanahu wa ta'ala katika masiku haya. Watukufu Islam, tuko katika masiku maalum, masiku matukufu, masiku ambayo waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wanaelekea kwenda kutekeleza ibada ya hija pamoja na umra na kufanya ibada mbalimbali ambazo zinaofanya wao wajikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi ambao hatuko katika waliojaliwa kuelekea huko, Allah subhanahu wa ta'ala akatupa katika yale yaliyotupa, akatutaka tuweze kuheshimu masiku haya na kuweza kutekeleza mengi katika tunayoweza katika kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya matendo yaliyokuwa mema. Watukufu Islam, masiku haya watu wanafanya hija kule, tena wametoa gharama kubwa. Mimi na wewe hatuna gharama hiyo. Ni nani asiyetamani kwenda katika nyumba ile tukufu ya Maka? Awwal baitin wudi'a linnas, nyumba ya mwanzo iliyowekwa kwa ajili ya watu kwenda kufanya ibada. Ni nani asiyetamani kwenda kutembelea maeneo yale?
Maeneo ambayo kama utakwenda utahiji vizuri, Allah subhanahu wa ta'ala anakufutia madhambi yako yote uliyoyafanya tokea ulipobaleghe mpaka leo, yale yote uliyoyachuma katika madhambi Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, man hajja falam yarfuth wa lam yafsuq rajaa ka yaumi waladatuhu ummuhu, yoyote atakayekwenda kuhiji akifika katika hija, falam yarfuth, akaacha kufanya kuzungumza maneno machafu. Sio umekwenda kule katika hija ukaanza kufanya mambo machafu, maneno machafu, kujibizana jibizana, mijadala mijadala, kubishana bishana, kuleta mambo ya Usimba na Yanga ukiwa hija, au kuleta mambo ya siasa ukiwa hija kule, ukaenda ukafanya ibada yako safi. Walam yafsuq, na akaacha kufanya matendo machafu, matendo yaliyokuwa ya laghau, akamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, akaacha kufanya matendo ya riaa. Leo hii kuna watu wanakwenda katika ibada ya hija, ukiangalia asilimia kubwa wanayoyafanya ni katika mambo yanayowaingiza katika riaa, mambo ya riaa. Kila anachokifanya anataka yeke kumbukumbu na kuonyesha watu, leo niko sehemu gani, leo nimefanya hivi. Anajimwilika, hata akiwa anaswali anakaribia kujimwilika, jamani, ndio nasujudu katika Baitul Haram, mambo ambayo yanapelekea mtu katika riaa, kujionyesha kwa watu, na riaa ni hatari. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, akhwafu ma akhafu alaikum, katika jambo linaloliogopa sana kwa nyinyi, arriya ashirku al-asghar, ni shirki ndogo. Mtume anasema katika jambo linaloliogopa kwenu, ninalohofia umma wangu kwamba litawaingiza katika matatizo, jambo ambalo litawapeleka watu wengi katika hatari, ashirku al-asghar ni shirki ndogo. Maswahaba akashtuka, wakamuuliza, mashirku al-asghar ya Rasulullah, ni shirki ipi hiyo ndogo itakayoingiza watu katika hatari, watu wengi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, arriyau ni watu kufanya mambo kwa kujionyesha. Anazungumza ili watu wajue kwamba yeye ni mwongeaji, anasoma ili watu wajue yeye ni msomaji, anatoa ili watu wajue kwamba yeye ni mtoaji, bali yeye hafanyi isipokuwa awaonyeshe viumbe wa Allah kwamba anafanya, na anachokitaka yeye watu wamsifie. Arriya wasuma, anataka watu wamuone na wamseme maskani huko, mzungumze, fulani mashallah, juzi tukaenda hija, juzi tukafanya hivi na vile. Ndio anayoyatafuta kwa viumbe wa Allah. Hili jambo hili ni hatari sana, na wengi linatuharibia matendo yetu. Allah tunusuru, Allah tunusuru na riya, kufanya kitu kwa ajili ya watu wakusifie, watu wakuone. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jambo hili ni hatari kweli kweli, na ninaliogopa sana kwa umma. Watukufu Islam, waja wa Allah wako kule. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azitakabali ibada zao na aturuzuku na sisi tuweze kwenda kutekeleza ibada zile. Watukufu Islam, tuko katika masiku haya matakatifu, masiku ambayo tunatakiwa tujipinde katika kutekeleza yaliyokuwa ya kheri na kuacha mbali yote yaliyokuwa ya laghau, mambo ya kipuuzi, mambo ya kijinga, mambo yasiyotupatisha chochote zaidi ya kutupotezea muda wetu. Tumwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Thumma as-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Watukufu Islam, masiku haya, masiku 10 ya Dhulhijja, masiku ya kwanza kuanzia mwezi mosi, pili, tatu mpaka 10 ambayo inakuwa ni siku ya Eid. Masiku haya ni masiku matakatifu. Allah ameapa nayo akasema, wal fajr wa layalin ashr, ninaapa na wakati wa alfajiri, lakini pia Ninaapa na masiku 10 ya Dhulhijja. Masiku 10 ya Dhulhijja ninaapa nayo, ni masiku matukufu kweli kweli, watukufu Islam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam anasema katika hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari, hadithi pia ameipokea al-Imam Tirmidhi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam anasema, na sahaba anayesimulia hadithi hii ni Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min ayamin, hakuna katika masiku yoyote ya duniani mpaka ya Ramadhani, masiku yoyote katika dunia hii yoyote unayojua, ma min ayamin, hakuna katika masiku yoyote yale ya dunia, al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allahi, matendo mazuri yanayofanywa katika masiku hayo yanapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min hadhihi al-ashr, min hadhihi al-ayyam al-ashr, min hadhihi al-ayyam al-ashr, kuliko masiku haya 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam anayasema wakati yeye yuko katika masiku kama haya, anayasema masiku 10 ya Dhulhijja. Anasema hakuna katika masiku ya dunia masiku ambayo matendo mema yanayofanywa katika masiku hayo yana nafasi bora mbele ya Allah, yanapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko matendo yanayofanywa min hadhihi al-ayyam al-ashr, kuliko matendo yanayofanywa katika masiku 10 ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja. Masahaba wakashangaa, ni maneno mazito haya, wakaangaliana, kisha wakamwelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, qalu ya Rasulullah, wala aljihadu fi sabilillah, ewe Mtume wa Allah, hata kupigana jihadi, kwenda kupigana na makafiri kwa ajili ya kuinyanyua dini yetu, kupata ushindi dini yetu, kunyanyua neno la Allah liwe juu, maneno ya makafiri yawe chini. Hata tendo hili ambalo ni bora kweli kweli, ewe Mtume wa Allah, linashindwa na tendo linalofanywa katika siku 10 za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja. Sikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, akawajibu masahaba, wala aljihadu fi sabilillah, hata kupigana jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala inashindwa na tendo linalofanywa katika masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja, masiku 10 ya mwanzo inashindwa jihadi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa baadhi ya mtu aliyepigana jihadi ambaye anaweza akashindana na akamshinda mtu aliyefanya matendo katika mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja. Akasema, illa rajulun, isipokuwa mtu kharaja binafsihi wa malihi, aliyetoka kwa nafsi yake na mali yake. Ametoka kwa mali yake yeye mwenyewe na nafsi yake yeye mwenyewe, kwa sababu katika hija kuna vitu viwili, katika jihad kuna vitu viwili ambavyo vinahitajika ambavyo ni muhimu kweli kweli. Kitu cha kwanza ni mali, kitu cha pili ni nafsi. Mali itumike kwa ajili ya kuipigania dini ya Allah, na nafsi pia ziwapo za kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huyu yeye ametoka kwa mali yake na ametoka kwa nafsi yake, kwa maana kama ni nyama ni wa kwake mwenyewe, ni gari ni la kwake mwenyewe, silaha kanunua yeye mwenyewe, kila kitu kajitengenezea mwenyewe kwa pesa zake, kisha yeye mwenyewe akatoka kwenda kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema isipokuwa mtu kama huyu aliyetoka kwa nafsi yake na mali yake, falam yarji min dhalika bishai'in, kisha akawa hakurudi chochote katika vitu hivyo. Yeye mwenyewe hakurudi, vitu vyake pia vimesambaratika huko katika jihadi. Huyu ndiye anaweza akamshinda mtu aliyetenda jambo zuri katika masiku haya 10, lakini aliyebakia mwingine yoyote hawezi kumshinda mtu aliyepata masiku haya 10 ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja kisha akayafanyia matendo mazuri, imma ni sadaka, imma ni saum, imma ni adhkar, tahlil wa takbir, kuleta tahlili na takbir na kufanya mambo yote unayojua ni mema katika masiku haya, hawezi kukufikia yoyote yule isipokuwa mtu ambaye alitoka yeye kwa mali yake na nafsi yake akaenda katika jihadi, akawa hakuna chochote kilichorudi, yeye hakurudi na mali yake pia haikurudi. Hivi tuyaache masiku kama haya aliyoyapa utukufu Allah subhanahu wa ta'ala yatupite hivi hivi?
Kwa sababu ya kuhadaiwa na mipira, michezo mingine, mabao na mambo mengine. Tuache utukufu kama huu unapita. Enyi watukufu wa Islam, anayeweza kufunga afunge, anayeweza kutoa sadaka atoe kwa wingi, anayeweza kusoma Qur'ani asome kwa wingi, anayeweza kufanya adhkari afanye adhkari kwa wingi, kwa sababu yote ni katika mambo yenye malipo makubwa, hasa katika masiku ya mwanzo ya mwezi wa Dhulhijja, masiku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameapa utukufu uliokuwa mkubwa kabisa. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Fa'aqimu salat.